Muda mfupi baadaye, mikokoteni ya farasi iliyobeba wakimbizi wa Sudan waliokimbia Geneina iliwasili. Mkimbizi wa Sudan Abdel Enasar Abdallah Adam alielezea jinsi mji huo ulivyoathiriwa na mapigano.
Yote hayo walichoma kambi za jeshi, hakuna kilichobaki, kila kitu kiliharibiwa na kuibwa. Nina maana majengo yote hivi sasa mjini humo yameharibiwa, kuanzia mahospitali, vituo vya polisi, mashule, kila kitu.
Mapigano kati ya majeshi ya Sudan na kikosi maalum cha Rapid Support Forces ambayo yameonyeshwa kwenye kanda ya video yanaonyesha hali ilivyo na mji ulivyoharibiwa. Bado haijulikani watu wangapi wameuawa huko Geneina tangu mapigano yalipoanza. Tangu Mei 19, mitandao ya simu za mkononi mjini humo imeacha kufanya kazi kabisa na kupelekea watu wengi kuwa na wasiwasi kuhusu hatma ya jamaa zao na washirika wao ambao bado wako huko. Mathilde Vu wa Baraza la Wakimbizi la Norway alisema kundi la misaada linahofia mambo yatakuwa mabaya sana kwa wenzao walioko mjini humo.
And this has been in extremely where Darfur has seen very high level of violence over the past month.
Kwa mfano, tumeona viwango vya juu mno vya ghasia katika mwezi huu.
There's been several attacks.
Kumekuwepo mashambulizi kadhaa.
There's been complete mayhem, basically, in the middle of the city, with shelling of residential areas, snipers targeting people.
Kwa hakika, kuna hali ya ghasia kila mahali. Katikati ya mji, maeneo ya makazi ya watu yanapigwa makombora na walenga shabaha wanalenga watu.
There's been completely burned down of displacement camps, and a lot of people have had to flee somewhere in the city.
Kambi za wasiokuwa na makazi zimechomwa na watu wengi wamelazimika kukimbia sehemu nyingine mjini humo. Lakini hakuna sehemu ambayo ni salama.
Nowhere is actually safe.